Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification. Bwana, hiyo unayoiona ni nyomi ya wana Simba, yani wakiwa wanakamilisha ule mpango wao. Sasa baada ya mpango huo wa Simba Day, ALLY Kamwe anaandika kwenye ukurasa wake kwamba mtoto wa jirani ananiuliza hii ndio timu ya taifa. Nimeshindwa kumjibu mtani, umejua kutunyamazisha. E bwana, hayo ni maneno ya ALLY Kamwe. ALLY Kamwe mwenyewe aukubali mziki wa Simba. Afunguka live kabisa kwa kuandika akisema, e bwana, mtoto wa jirani ananiuliza hii ndio timu ya taifa, nimeshindwa kumjibu mtani, umejua kutunyamazisha. Unajua aliyoongea ni mengi sana mpenzi mtazamaji. Lakini siku ndo hii ya leo ambayo wanasimba wengi walitamani iweze kufika, wanasimba wengi walitamani masaa yaweze kufika, wanasimba wengi walitamani sana kuingia pale uwanjani. Unaambiwa nyomi lililojaa hapo kwa Mkapa unaambiwa ni mara mbili ya watu ambao wamebaki, kwani hata watu wengine walitamani kwenda pale uwanja wa Mkapa, lakini issue ilikuwa ni upande wa tiketi. Tiketi unaambiwa ziliisha tangia siku tatu zilizopita. Hiyo ikawa ndio changamoto hasa kwa mashabiki wale wa mikoani. Sasa unaambiwa ALLY Kamwe baada ya kuandika hivyo, unaambiwa kuna mambo mawili ambayo yanaweza kumkuta. Aidha anaweza akaachishwa kibarua chake kutoka Da Young African. Yani Da Young African ni kama wameona wivu vile. Lakini bwana, wameona wachezaji wapya, lakini pamoja na tamasha ambalo lilikuwa limesheheni likiwa limesheheni watu mashuhuri mbalimbali kama rais wetu mpendwa mama yetu Mama Samia Suluhu pamoja na wengine ambao wametoka mbali sana kama MC wa BBC kutoka Uingereza mpaka kufika hapa Tanzania kwa ajili ya kutazama au kukamilisha shughuli ya wana Simba Sports Club. Lakini Ahmed Ally yeye anakwambia kama kawaida, tambo zake amezidi kutamba uwanjani, hasa ukimuona mwenyewe alivyoingia, alikuwa ameingia kipekee sana, kwani alikuwa amepanda ngamia. Lakini mbali na hiyo pia kuna msanii kama King Kiba. King Kiba naye akawa ametisha kinoma noma baada ya kutinga lile vazi la kifalme. Na unaambiwa bwana Alikiba chanzo kilichofanya mpaka yeye akahamia Msimbazi ni kwamba baada ya kuona Diamond Platnumz akiwa amehamia pale kwa wananchi, yani Da Young African au Yanga, ndipo na yeye akaamua basi kuweza kusogea huku upande wa pili. Lakini wasanii mbalimbali kwa mfano kama Tundamani naye alikuwemo pia kwenye msafara kama huo. Sasa unaambiwa uwanja wa Mkapa ulikuwa uko full house, yani viti vyote vilikuwa vimejaa watu, na unaambiwa hata pa kutema mate palikosekana, kwani ungejaribu kutema mate ungeweza kumtemea mwenzako mgongoni. Sasa bwana, inaonekana kama upande wa pili hivi kama wameweza kuumia. Ukiingia kwenye wanavyo comment wenyewe kwenye ukurasa wao bwana, unaweza ukacheka, yani ni kichekesho kweli kweli. Baada ya lakini pia iliambatana shughuli hiyo na mchezo wa kirafiki ambao umechezwa na Power Dynamos ya pale mjini Zambia, lakini pia Simba ikaweza kuibuka na ushindi mnono, yani wa magoli 2-0. Magoli yote yakiwa yamefungwa na wachezaji wageni, yani akiwa amefunga Onana, lakini pia na namba 6 ambayo ilinyang'anywa airport au ilipolwa airport na watani wa Yanga na watani wa Simba. Unaambiwa bwana, hiyo ndiyo picha ya Ahmed Ally pamoja na tambo zake, yani semaji la kitaifa kama yeye anavyopenda kujiita, ndivyo alivyoweza kuingia hapo uwanjani. Lakini bwana, unavyoambiwa bwana, mambo yalikuwa sio poa, tamasha lilinoga kweli kweli. Na unaambiwa kwa kujaza watu hivi, unaambiwa ni kwamba Simba imeweza kuvunja rekodi ya kwake yeye yenyewe, kwani hakuna timu nyingine kwa upande wa hapa Tanzania ambayo ishawahi kuvunja rekodi ya kujaza watu ndani ya masaa matatu. Yaani kutoka asubuhi mpaka saa 4 uwanja ulikuwa umeshajaa kabisa, yani umetapikwa na watu. Lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu pia alikuwepo pale ulingoni, na yeye akiwa ametoa ahadi kwamba ile ahadi yake ya kuweza kununua wachezaji iko pale pale na haijaweza badilika. Hicho ni kitu ambacho kimeweza kuleta motivation hata kwa wachezaji wengine, kwani imekuwa ni kama motisha ya mama yetu kuweza kusapoti upande wa michezo pamoja na sanaa zingine. E bwana, mambo ni mengi, mambo ni mengi kuliko muda, muda ni mchache, mambo ni mengi. Kama ni mara yako ya kwanza, unaomba uweze kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili kuweza kujihakikishia kupata new update ambazo tutakuwa tunakuletea hapa hapa Mikwile TV online. Unachotakiwa hapo ni unatakiwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo tutakuwa tunakuletea hivi punde. Hizo ni tambo za Ahmed Ally. E bwana, Ali Mayai, unafikiri ni nini? Usisahau kucomment hapo chini kama kawaida. Kwa nini Ally Kamwe ameweza kuandika maneno kama hayo kwamba mtoto wa jirani amemuuliza kwamba hii ni timu ya taifa na yeye akashindwa cha kumjibu, kwani alikuwa ni kama amewafunga midomo kweli kweli. Bwana, hiyo ndio Simba Sports Club ya hapa Tanzania. Kama wewe ni mwana Simba, basi usiache kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuweza kupata new update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea hapa hapa Mikwile TV. E bwana, nakutakia utazamaji mwema na sherehe njema ya Simba Day. Kumbuka tamasha kama hili wengine wanaiga tu, lakini hili ni tamasha ambalo lilianzishwa na Simba wenyewe kipindi cha nyuma. E bwana, mbwembwe za Enoch Inonga pia ziliweza kutia shamla shamla, ziliweza kutia pia shamla shamla vile alivyoingia kwa staili yake ya kucheza Kikongo. E bwana, hii ni Simba ambayo wengi wanatamani kuiona msimu ujao sasa ikibeba kombe pamoja na ubingwa wa Afrika nzima. Kama wewe ni mwana Simba, usiache kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuweza kupata new update ambazo tutakuwa tunakuletea hivi punde, na kutakia utazamaji mwema na sherehe njema. Chao.